Mukisa.
Lakini nakuomba leo kuanzia sasa hivi, basi hutafanya kwenye ofisi.
Naye nkusaba okutandika ne kakati, Togenda kuddamu kukolera muno mu ofiisi.
Asema mchungaji, kwani nimefanya kosa gani?
Nkoze ensobi ki, musumba?
Nikamwambia wala hujafanya kosa lolote, lakini mi nimeona tu upumzike.
Tolina nsobi yonna gy'okoze. Naye nze ndabye owummule.
Nikazungumza kwa hekima. Mchungaji, kwani nimefanya dhambi gani?
Kati nze nkoze ensobi ki, musumba?
Nikamwambia hujafanya dhambi yoyote.
Nemugamba tolina nsobi gy'okoze oba ekibi.
Basi akaondoka, Akachukia sana.
N'agenda. N'abikyawa nnyo.
Wiki nzima hakuonekana kanisani.
Wiiki namba teyalabika ku kanisa.
Baadaye siku wiki iliyofuata niko ofisini asubuhi, akawa amekuja amejitanda kanga
Kati wiiki eyaddako, nga ndi mu ofiisi ku makya, n'ajja nga ye ayambadde sharia.
Saa 4 asubuhi, mida kama hii.
Saawa 4 za ku makya, Nga ntudde wali.
Alipokuja macho mekundu yamemwiva,
Bwe yajja, ng'amaaso ga red, yenna atambula bwe bati.
mnyonge tu anatembea, Akaja mpaka ofisini, akanikuta mimi nimekaa kwenye kiti.
N'atuuka mu ofiisi, N'ansanga nga ntudde awo ku ntebe.
Basi wakati anaingia, amegusa mlango tu,
Bwe yayingira, n'akwata ku just ku mulyango, ne mpulira eddoboozi ey'Omwoyo Mutukuvu.
nasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Ndio maana kazania kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
Fubanga nnyo okuwuliriza eddoboozi lya Mwoyo Mutukuvu.
Ananiambia huyo binti leo hajakaa vizuri,
Nti ono omuwala leero tatudde bulungi,
uwe makini naye.
Beera nnyo mwegendereza naye.
Nasikia.
Ne mbiwulira.
Je, unasikia?
Gwe owaayo owulira?
Unasikia sauti?
Gwe owulira eddoboozi?
Nitazungumza siku ya Jumapili
Kati ku Mande nayogedde
hasara ya kutokusikia na kutokuona
ebivaamu nga tolaba nga totowulira.
Kubwa itawakuta Wakristo.
Ekizibu kijja basanga abakkiriza.
Kilichotokea, nikasema sawa, Nisikie kwa upole tu.
Ekyavaamu, ne ŋŋamba kale. Ne mpulira ku
Jamani, hakuna asiyesikia sauti ya Mungu,
Teri n'omu atawulirangako ddoboozi lya Katonda,
ila hatuielewi kwa sababu tunapuuza
Tetubitegeera kubanga tubinyooma.
Na tunasikia mambo mengi, lakini kwa sababu tunapoambiwa mambo mazito mazito magumu,
Tuwulira bintu bingi, Naye bwe batugamba ebintu ebizito
kwa mfano anakuambia nataka wiki hii yote ufunge,
Ku ekyokulabirako ne bagamba wiiki yonna siiba, N'ogaana.
unakataa. Anapokuambia chukua pesa hii
Ne bagamba twala zino sente,
peleka kanisani kwa mchungaji, unakataa.
twala mu kanisa ewa musumba, N'ogaana.
Na hasa maeneo mawili ya maombi na kutoa.
Bino ebintu bibiri, ey'okusaba n'okuwaayo.
Watu hawataki kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Abantu tebaagala kuwuliriza Mwoyo Mutukuvu.
Sasa baraka zitakujaje?
Kati emikisa zinajja batya?
Unaagizwa fanya hiki, hutaki.
Bakulagira kola kino, Gwe toyagala.
Nikasema sawa.
Ne ŋŋamba kale.
Unajua kilichotokea?
Omanye ekyavaamu?
Amekaa kwenye kochi, amejifunika hivi.
Ng'atudde awo mu Nga yenna yeebisse.
Nikamuuliza, binti yangu, una tatizo gani leo?
Ne mubuuza muwala wange kizibu ki leero?
Akasema, mchungaji, ninaumwa wiki nzima,
N'angamba nze mbadde mulwadde wiiki namba.
Ninaumwa.
Mbadde mulwadde wiiki namba.
Nikamwambia ulienda hospitali?
Ne mubuuza wagenzeko mu ddwaliro?
Akasema yeye, lakini bado ninaumwa,
N'angamba mbu ye naye nkyalumizibwa.
Ndio maana nimekuja kwenye maombi.
Yensonga lwaki nzize mu kusaba.
Sauti ndani inaniambia
Eddoboozi munda ne liŋŋamba,
uwe makini George,
Be mwegendereza nnyo George,
unapoenda kumwombea
bw'obanga ogenda musabira,
usifumbe macho.
Tozibiriza maaso.
Si wakati mwingine unatakaga nguvu ya Mungu, ukifikiria kufumba macho ndio unapokea nguvu ya Mungu.
Ebiseera ebimu olowooza ozibiriza amaaso golowooza amaanyi ga Katonda.
Uwe makini sana.
Bamwegendereza nnyo.
Nikamwambia usifumbe macho, alafu unapoenda kumwombea uwe makini.
Ne baŋŋamba Kati obanga ogenda musabira beera mwegendereza.
Nikatoka kwenye kiti nikaja kama hapo kwenye alipokaa kwenye
Nenvayo ku ntebe nensembera awo wabadde.
Nikasema katika jina la Yesu,
Ne ŋŋamba mu linnya erya Yesu,
udhaifu wa aina yoyote ndani ya binti huyu,
obunafu bwonna obw'obuli ngeri
kama kuna maradhi ya aina yoyote, na yaamuru yatoke kwa jina la Yesu.
obanga mulimu obulwadde bwonna, Kiragira gifulume mu linnya lya Yesu.
Ile ninapeleka mkono kichwani, yule binti alinyanyuka kwenye kiti na kisu kirefu hivi,
Bwenti nga ntwala omukono gwange ku mutwe, n'asituka n'akambe ng'akambe kawanvu.
Nielewa eh?
Muntegeera?
Anakuja na maguvu sasa ya kishetani, amepanda mashetani, analeta kile kisu hapa shingoni, Nimekuja kukuua wewe George, unatutesa kwenye dunia hii.
N'ajja n'amaanyi ng'amaanyi nnyo g'amasitaani, n'aleeta akambe ano ku bulago bwe. Nzize kutta gwe George, Otubonyaabonyezza nnyo ku nsi kuno.
Kwa nini unatutesa wewe George?
Lwaki otubonyaabonya gwe George?
Na kwa nini umenitoa ofisini?
Kati lwaki onzize mu ofiisi?
Nimekutafuta kwa uzinzi, nimekushindwa.
Nkunoonyeza mu bwenzi nkubuze.
Nimekutafuta kwa namna yote, nimekushindwa.
Mu ngeri yonna kunoonyeza Sikulaba.
Nilipanga wiki hii nikuue kwa sumu.
Nateeseteese no wiiki nkutte n'obutwa.
Sasa wakati anang'ang'ana,
Kati bwe ng'akutte akambe alemeddeko.
unajua kilichotokea?
Omanye kyavaamu?
Mazoezi yanafaa kidogo kama Biblia inavyosema.
Olina okukolako ku physicals katono nga Bayibuli wegamba.
Usiwe legelege.
Tobeera munafunafu.
Si Biblia imesema mazoezi ya mwili yafaa kidogo.
Bayibuli weegamba. Olina okukola ku physicals.
Ukiwa legelege maana yule alipagawa na mapepo kweli kweli.
Oh, abo babeera balina emyoyo ddala.
Sikiliza.
Wuliriza.
Sasa wakati na ndio maana huwa tunaendaga wawili wawili, unapoenda kukemea pepo kuombea ugonjwa usiende peke yako. Yesu alituma wawili wawili.
Bw'obanga ogenda kusazaamu emyoyo togenda wekka, mugende nga babiri.
Mimi huwa nawekaga shemasi hapo jirani.
Nze nteekawo usher nga neighbor.
Nikamwita kijana wangu anaitwa Niko, nikamwita Niko njoo, Niko njoo.
Ne muyita muvubuka wange. Ne ngamba nkyali eno ssebo.
Sasa kilichotokea, analeta kile kisu kiko shingoni na kuua wewe kirefu hivi.
N'aleeta akambe nga kandi wano ku bulago. Ŋŋenda kutta nga tekiwanvu.
Maana alichomoa mle kwenye nguo, alijifunika, alichomoa tu.
Yenna yeebikkirira nga basiraamu.
Anakileta shingoni.
N'akireeta wano ku bulago bwange.
Wakati akileta mimi nikapangua tu kwa jina la Yesu.
Kati ngamba just mu linnya erya Yesu.
Anashindilia, analeta kiko hapa.
N'alemerako n'akiteeka wano.
Ikabidi sasa Roho Mtakatifu ananiambia piga ngwala kwa.
Neekuba etteke n'agwa eri.
Jamani, hilo ni tendo la Roho Mtakatifu, usije ukafanya hivyo.
Bannange, ebikolwa bya Mwoyo Mutukuvu.
Hilo ni tukio maalum, sio kawaida upige watu ngwala.
Si bya bulijjo okuba abantu tteke.
Ndio akaanguka chini.
N'agwa wansi.
Akaja kijana wangu ndo anashika, nikamwambia nyang'anya kisu, tunakemea kwa jina la Yesu.
Ne mugamba mugyeko akambe nga bw'osaza mu linnya.
Anasema nakuua wewe, nakuua wewe.
Ŋŋenda kutta ggwe, ŋŋenda kutta ggwe.
Tena nilipanga nipige sumu kwenye maji.
Ate mbadde nteeseteese nteeke
Usingejua, maana huwa anadungaga sindano kwa juu huku.
oteeka empiso wano kungulu ne bakuwa.
Mnanielewa eh? Sikiliza, sio na bugia bugia tu.
Tobeera just ng'opapiriza bintu.
Uwe makini sana. Sasa hivi watu wameharibika.
Beera nnyo mwegendereza, abantu baayononeka.
Watu wameharibika.
Bantu baayononeka dda.
Sasa nilipanga nikuue mimi kwa maji nitie sumu.
Kati nateeseteese nkutte mu butwa.
Kwa nini umenitoa?
Lwaki onziggyeyo?
Nikakemea, tukakemea, kaanguka chini akalala.
Ne tusazaamu n'agwa wansi ne yeebaka.
Kaambia tumwache kwanza, mwache kwanza.
Ne tumugamba tumuleke.
Kijana wangu nikamwambia kaa nje hapo kidogo.
Gwe muvubuka tuula wabweru katono.
Mwache kwanza operation ya Roho Mtakatifu.
Kati muleke mwoyo.
Nikasema Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu.
Ne ŋŋamba Mwoyo Mutukuvu, gw'oli Katonda, kwata ono.
Kamata huyu. Hapo hapo akalala usingizi kwanza.
Awo ne yeebaka
Kama dakika 20.
ng'eddakiika nga 30, 20.
Unajua kilichotokea? Alipozinduka
Bwe yazuukuka
nikamuuliza, hivi wewe umeokoka?
ne mubuuza, kati gw'olokose?
Akasema mimi sikuokoka.
N'agamba nze sirokokanga,
Nilikuja kwa ajili yako.
najja ku lulwo.
Kuna watu wamejiingiza kwa siri kama anavyosema Yuda.
Waliyo abantu abayingidde mu kyama,
Yuda 1 mstari wa 4, wamejiingiza kwa siri ili waliandamie kundi.
bayingidde mu kyama basobole okusanyawo Eriyo abantu mu kanisa nga bo mulimu gwabwe kuggyawo abantu mu kanisa, boogera bubi ku musumba, baziyiza abantu baleme kuwa eri musumba, baziyiza abantu baleme kuwa ekimu kya kumi.
Kuna watu kanisani wengine hawajaokoka, kazi yao kutoa watu kanisani. Wanasema vibaya juu ya mchungaji, wanazuia watu wasitoe kwa mchungaji, wanazuia watu wasitoe mafungu ya 10. Yaani wao ni kuvibaya tu juu ya kanisa, wanashawishi watu kuwatoa kanisani.
Mulimu gwabwe bibi byokka, babaggyamu, baggyayo abantu mu kanisa.
Mnanielewa eh?
Muntegeera?
Hawaendagi mbinguni hao.
Abo tebagenda bo mu ggulu, bo baasayininga eri magombe kwonoona just kanisa.
Wao wamesaini huko kuzimu kuharibu tu kanisa. Jihadhari na watu hao.
Kizibu nnyo banne, twegendereze.
Ukiona mtu anakukataza usije kanisani, huyo ni mchawi.
Bw'olaba omuntu nga kugaana oleme kujja kanisa, oyo aba musezi, Talina kuloga.
Sio lazima aloge. Kuna uchawi wa maneno.
Waliyo obulogo bw'omu kamwa.
Mnanielewa eh?
Muntegeera?
Paulo anawakemea Wagalatia katika Wagalatia ile sura 3.
Pawulo ng'asazaamu Bagalatiya
Anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga
n'abagamba, lwaki temulina magezi? Ani yabaloga?
ambaye Kristo aliwekwa mbele yenu kuwa amesulubiwa?
Ate nga Yesu yabafiirako ku musaalaba.
Kwa sababu Paulo alihubiri wakaokoka, lakini wakatokea watu wakasema huyo Paulo sio mtume huyo,
Kubanga Pawulo yababuulira ne balokoka, ne bavayo ne bagamba Pawulo si mutume, ate nga tali wamu n'abaweereza mutume.
wala sio miongoni mwa mitume. Na jana wahubiri, anahubiri habari za Yesu huyo, akawakuta Wagalatia wamegeuka,
Ababuulira amawulire ga Yesu, n'abawulira nga n'alaba nga bakyuse, ng'okukkiriza bakuvuddemu.
wameiacha imani. Usiiache imani kwa maneno ya watu.
Tova mu kukkiriza ko ku lw'ebigambo by'abantu.
Mungu aliyekuleta hapa anajua hapa ni mahali sahihi.
Oyo Katonda akuleese amanyi wano kifo kino akimanyi.
Na nielewe.
Muntegeera?
Baadaye akaniambia mimi sijaokoka,
N'angamba nze sirokokanga,
nilikuja kwa ajili yako.
najja ku lulwo.
Na ushukuru huyo Mungu wako.
Ate weebaze oyo Katonda wo.
Nimekuwinda kukuangusha kwenye uzinzi, nimekushinda.
Nze nakunoonyereza mu bwenzi nenemererwa.
Nilipanga wiki hii nikamilishe mpango wangu nipige sindano kwenye simu, kwenye macho.
Eno wiiki kati nali nteeseteese nkukuba empiso ey'obutoofe.
Nikamwambia hujaokoka miaka yote, sema.
N'angamba emyaka gyonna tolokoka.
Akaniambia sisi tuko wengi duniani.
N'angamba ffe tuli bangi nnyo ku nsi kuno.
Tunaingia makanisani tunavaa mavazi ya wokovu.
Tuyingira mu kanisa nga twambadde ennyambala ey'obulokozi.
Tunaiga hata lugha za kunena kwa lugha.
N'ennimi ne tuziyiga ez'okwogera mu nnimi.
Na ndio maana wiki nimefundisha kunena kwa lugha ni ishara nje, lakini sio uthibitisho kwamba ni Roho Mtakatifu.
Y'ensonga lwaki wiiki eno nayigiriza okwogera mu nnimi, naye si buli muntu ayogera mu lulimi nti alina Mwoyo Mutukuvu.
Lazima tuone tunda la Roho.
Tulina okulaba ebibala bya Mwoyo Mutukuvu.
Wagalatia 5:22-20. Kunena kwa lugha ni ishara ya nje, lakini lazima tuone upendo, amani, uvumilivu, utu wema.
Kino okwogera mu nnimi just bya mubiri, naye tulina okulaba nti okwagala, buwombeefu, obugumiikiriza.
Ndio maana nimefundisha wale waliokuja wiki hii, kama umejazwa Roho na nena kwa lugha au utanena kwa lugha, jichunguze.
Yensonga lwaki nayigiriza bano abazze eno wiiki, obanga otudde omwoyo ng'oyogera ku nnimi, obanga onooyogera ku nnimi, sooka naye weetunulemu oba oli mu bulamu obutuukirivu.
Je, ninaishi maisha matakatifu? Sio kila kunena kwa lugha ni Roho wa Mungu.
Si buli ayogera mu nnimi nti lulimi mwoyo gwa Katonda.
Hata shetani analeta lugha za uongo.
Ne Sitaani naye aleeta olulimi obulimba.
Lakini hatuwezi kukataa kunena kwa lugha, kwa sababu ni lugha ya mafumbo ya Mungu, kama nilivyofundisha wiki hii.
Naye tetusobola kugaana okwogera ku nnimi, kubanga lulimi lwanga mulimu ngero za Katonda.
Nikamfukuza, akaondoka.
Nembigoba, nemugoba n'agenda.
Kwa hiyo ninapozungumza kwamba macho na masikio
Kati wenjogera nti amatu n'amaaso
yatakukinga kutokudanganywa na kutapeliwa.
nibijja kukuuma obutalimbibwa n'abantu.
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari 20 hadi 27.
Judges eyokubiri,
Wafalme wa Pili
Second Kings
5 sura ya 5 mstari 20 hadi 27.
5:20-27,
Alafu na Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza hadi 11.
Acts 5:11.
Mstari wa kwanza hadi 11. Ukisoma hayo maandiko hapo utaona
Bw'osoma ebyawandiikibwa bino ojja kulaba
macho yalimkinga Elisha kutokudanganywa na Gehazi.
amaaso gamukuuma Elijah obutakubibwa ne Gehazi.
Nazungumzia macho kwa sababu macho ni ya muhimu sana.
Nze njogerera ku maaso kubanga amaaso ga mugaso nnyo.
Haya yamekosekana kanisani.
Gano tegakyali mu kanisa.
Na macho sio swala la kipawa maalumu cha mtu. Kila Mkristo lazima awe na macho na masikio.
Amaaso si birabo, naye buli omu alina kubeera n'amaaso ag'omu mwoyo.
Narudia tena.
Nziramu,
Kila Mkristo akijazwa Roho Mtakatifu,
buli mukkiriza oyo ajjudde Omwoyo Mutukuvu,
omba vipawa vya kiroho.
saba ebirabo eby'omu mwoyo.
Tusikatae vipawa vya Roho Mtakatifu.
Tuleke kugaana ebirabo eby'omwoyo Mutukuvu.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 hadi 9 hapo.
Bakolinso ekisooka 12
Inazungumza hadi 12 pale.
paka 12 awo
Inazungumzia kuhusu vipawa vya kiroho.
eyogerera ku ebirabo eby'omwoyo Omutukuvu.
Nilizungumza huko juzi kwamba vipawa vya kiroho ndio silaha za Mkristo.
Twayogeredde mbuno ebirabo eby'omu mwoyo ze ssaala ze tukozesa ng'omukkiriza.
Hutadanganywa. Nyakati hizi kuna manabii na Wakristo wa uongo.
Ojja kulimbibwa kubanga ennaku zino waliyo abalimba nnyo abannabbi.
Wanaweza wakahubiri.
Basobola okubuulira enjiri.
Ndio maana nilizungumza juzi na jana, kuhubiri na kutenda miujiza sio uthibitisho wa mtu kuokoka.
Y'ensonga lwaki nayogedde jjo ne Mande. Okubuulira enjiri n'okukola ebyamagero sigamba nti abantu baalokoka.
Uthibitisho ni maisha matakatifu.
Okubeerawo bwe bulamu obutuukirivu.
Kwa sababu hapa mtapokea wachungaji wengi na watumishi wengi.
Kubanga wano mugenda kwaniriza abaweereza n'abasumba bangi.
Msipokuwa na macho mtapokea sumu.
Bwe mutaba n'amaaso mugenda kwaniriza butwa.
Jamani, mnanielewa?
Abooluganda muntegeera?
Mnanielewa watumishi wa Mungu?
Muntegeera abooluganda?
Kuhubiri na kuponya na kutenda miujiza sio ishara kwamba huyu ni mtakatifu.
Omuntu aba abulira nnyo ng'ate awonya tekitegeeza nti yalokoka.
Na ndio maana ninaomba muwe na macho na masikio ya kiroho.
Y'ensonga lwaki nze mbasaba mubeere n'amatu n'amaaso ag'omwoyo.
Kwa sababu tuna manabii wa uongo wengi sasa hivi siku za mwisho.
Kubanga tulina abannabbi bangi nnyo ab'obulimba mu nnaku zino ezisembayo.
Mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo.
Abatume ab'obulimba, abasumba ab'obulimba, n'ababulizi b'enjiri ab'obulimba.
Utawajuaje?
Onoobamanya batya?
Kwa sababu wanahubiri, wanataja Wataponya magonjwa, Lakini Yesu alionya.
Bawonya n'endwadde. Naye Yesu yawonya.
Ukisoma Mathayo 24, anasema dalili ya siku za mwisho watatokea makristo wa uongo.
Bw'osoma Matayo 24, agamba mbuno Wanaabayo abakkiriza ab'obulimba.
Sikiliza, Dalili mojawapo ya manabii wa uongo na wakristo wa uongo na watumishi wa uongo,
Wuliriza. Akabonero kamu akasooka abaweereza ab'obulimba n'abasumba
hawakemei dhambi,
Tebasazamu bibi,
hawahubiri habari ya mbinguni.
Tebabulira mawulire g'omu ggulu.
Mkazo wao ni kupata vitu vya dunia, upate magari, upate majumba, safari za Ulaya.
Ebyabwe kufuna bintu bya ku nsi, ofune mamotoka, ofune mayumba, n'engendo y'okugenda e Bulaaya.
Hawakuonyeshi kwa habari ya mbinguni.
Bo tebakulaga mawulire ag'okugenda mu ggulu.
Yesu alipokuja hapa aliwakuta watu wana majumba na magari.
Yesu bwe yajja wano yasisinkana abantu nga balina amamotoka n'amayumba.
Ukisoma Marko sura ya kwanza mstari wa 14 na 15,
Bw'osoma Mako esooka 14 15,
hiyo ndio injili kamili ya Yesu.
yeyo enjiri etuukiridde eya Yesu.
Akasema wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia,
N'agamba ekiseera kituuse, obwakabaka bwa Katonda busembedde, mwenenye n'okubuulira enjiri.
tubuni na kuiamini injili. Injili kamili inaambatana na toba.
Enjiri etuukiridde ekwatagana n'okwenenya.
Injili ya kweli lazima watu waambiwe toba na kuishi maisha matakatifu,
Enjiri etuukiridde bantu balina okubagamba ebibi nate babeere n'obulamu butuukirivu, si bintu bya ku nsi.
sio vitu vya dunia. Injili ya Yesu haijajengwa kwenye vitu vya dunia.
Enjiri ya Yesu tezimbiddwa ku bintu by'oku nsi.
Injili ya kweli ni watu watubu tuende mbinguni.
Enjiri ey'amazima twenenye tugende mu ggulu, yeyo enjiri etuukiridde.
Hiyo ndio injili. Lakini kujua hawa watu hawakemei dhambi, hawaisemi dhambi, wanasema we ishi vyovyote, utabarikiwa, lete pesa, lete chochote, haijali wewe unaishije.
Naye okumanya bano abantu tebasazamu bibi, tebatwogerako ekibi, bagamba gwebeera byonna ojja kuweebwa omukisa, mulete sente, mulete buli kintu, tebafaayo oba oli otya.
Na wanakamua, wanachukua pesa za watu wengi.
Bo magezi gaabwe kubba sente z'abantu.
Sikilizeni, hawahubiri chochote zaidi ya kudai hela.
Wuliriza, tebalina kye babulira, bo baliwo
Utapeleka pesa, utamwaga pesa, utafanya kila kitu, hakuwa yaani atakudanganya danganya hapo, utabarikiwa, utabarikiwa.
ojja twala sente, oyiwewo sente, ajja kulimbalimba, ajja kulimbalimba, ojja kuweebwa omukisa, ojja kuweebwa omukisa, n'akwata sente z'obwerere nga tetolina mukisa gw'ofunye.
Amechukua pesa zako huku, hakuna cha baraka chochote. Acheni kudanganywa.
Mwemere okulimbibwa.
Ndio maana kusisitiza macho.
Yensonga lwaki tulina okukozesa amaaso.
Jamani, mnanielewa?
Muntegeera?
Mnanielewa eh?
Muntegeera abooluganda?
Sasa Gehazi, Elisha alikuwa ana macho ya kiroho.
Kati eyo Geyaazi, Erisa yalina talina maaso ga mwoyo.
Kwa hiyo wakati ule ukisoma hiyo sura kuanzia mstari wa ngapi wa kwanza mpaka 27 hiyo sura,
Kati bw'osoma ssula eya 24,
Naamani alikuwa na ukoma.
Namani yalina obugenge,
Huyu alikuwa ni jemedari wa jeshi la Shamu.
ye yali komanda wa magye.
Sasa kilichotokea, akaambiwa taarifa kule kwao, akaambiwa kwamba kuna mtu anaponya mtumishi wa Mungu.
Ne bagamba waliyo omuntu awonya muweereza wa Katonda.
Alipokwenda akaambiwa nenda kajioshe Yordani mara 7.
Ne bamugamba genda anaazibwe mu Yorodani mirundi 7.
Sasa alipokwenda pale akawa na sita sita kuingia kwenye mto
Kati bwe yatuuka eyo n'abeera ng'abuusabuusa okuyingira mu luzzi, kati oluzzi Yorodani.
Jordan. Kilichotokea, mbona kule kwetu tuna mito mikubwa, si ningejiosha huko?
Kati n'agamba eri waffe tulina amazzi nnyingi, naye
Tena Elisha hakuonana na Gehazi,
kati Elijah teyalaba oyo Geyaazi,
alimtuma mtumishi wake akamwambia tu kajioshe mara 7.
n'amugamba genda omugamba yeenaaze emirundi 7.
Baadaye watumishi wake wakamshauri akamwambia, kama angekuambia mambo makubwa si ungefanya, si utii tu.
Kati oluvannyuma ne bagamba obanga bakugambye kikole si kintu.
Alipoenda kujiosha akawa mzima, akarudi kwa Elisha na pesa nyingi na vitu vingi na mavazi.
Bwe yagenda okwenaaza n'aba mulamu, n'addayo ewa Elijah nga ne ssente nnyingi n'ebintu bingi n'ennyambalo.
Alipofika pale anaweka mbele yake, anampatia.
Bwe yatuuka awo n'ateeka amaaso ge n'amubi Elisha n'abigana n'agamba nedda, buno buweereza si bwa kugula, genda just weebaze Katonda.
Elisha akakataa, akasema hapana, hii huduma sio ya kuuza, wewe nenda kamshukuru Mungu. Sasa wakati huo Gehazi, mchungaji wake msaidizi, anaona yote hela anavyoziacha na dhahabu moyoni, akasema bwana wangu anamwachilia pesa huyu bwana.
Kati Geyaazi nga muweereza we omuyambi n'alaba ssente zonna ng'aziresewo ne zaabu, omutima gwe nagamba mukama wange ssente zino zonna azirese.
Tamaa ya mali, tamaa ya pesa, akasema siziachii, nitazifuatilia.
Kati okwegomba kw'essente, okwegomba kwa ssente, n'agamba sizirese, ngenda zigobera zino.
Alipotoka tu yeye kimya kimya akaamua kumfuata, kachukua sijui punda sijui farasi, kakimbia.
Bwe yavaamu just ye mu mpola mpola n'asalawo kumugoberera. Yatwala oba endogoyi oba kiki n'amugoberera.
Sasa wakati anatoka, Elisha anamuona Gehazi anavyopanda farasi sijui punda, anamfuatilia
Kati nga bwe yavaayo n'alaba nti Geyaazi alinnya endogoyi ng'amugoberera, n'asanga Namani,
mpaka akamkuta Naamani. Sasa Naamani kwa mbali akashangaa anafuatwa na mtu, akasimama ghafla, Na watu wake.
ne yeewuunya nga omuntu amugoberera, N'abantu be.
Akauliza, vipi bwana?
N'abuuza, kiki mbu mukama wange Gehazi n'ayimiridde
Akasema bwana, Gehazi amesimama pale anadanganya, Anasema bwana wangu amejiwa na wageni, wanahitaji pesa, wanahitaji nini?
alimba. Omanyi Beetaaga ssente, beetaaga.
Elisha yuko mbali, anaona yote mambo ambayo Gehazi.
Elisha ng'ali eri alaba byonna byonna bintu.
Ndio maana anasema hivi, tunayaona yote,
Yensonga lwaki ngamba tubiraba byonna,
hakuna lililo la siri.
Tewali kyama.
Nanielewa? Ndio maana washirika wa hapa Uganda, ombeni macho, msidanganywe siku za mwisho hizi.
Yensonga lwaki abakkiriza ba wano Uganda, tusabe amaaso tuleme kulimbibwa nnaku zino ezisembayo.
Hutazurura zurura.
Ojja kulimbibwa.
Unajua shida ya kuzurura zurura watu, mara huku mara huku, shida hawana macho, Wanafikiria wote ni watumishi wa Yesu.
Omanye ensonga oli eno, tebalina maaso. Balowooza bonna baweereza ba Bonna yataddewo abaweereza baabwe.
Huko duniani Wanapotosha kweli, wanapoteza watu, Na watu wamepoteza mali zao na pesa zao.
Babuziza abantu. Abantu babuziza sente zaabwe n'ebyobugagga.
Sikiliza, Kanisa limevamiwa na machafu na upotofu.
Wuliriza. Kanisa kati eyingiriddemu obukyafu n'abantu abo.
Yule bwana akadanganya.
Kati omusajja Gehazi n'alimba mbulo
Yeye anasema tumejua na wageni. Akamwambia basi chukua pesa, dhahabu na mavazi.
Sente ebyo.
Akachukua na farasi wake huyu.
N'atwala n'agenda n'embalaasi ye.
Kaondoka, Hakufika kwa Elisha, akafika nyumbani kwake, Akachimbia, akaficha ndani.
N'endogoyi. Teyagenda n'atuuka mu nyumba ye. N'abikweka Munda.
Elisha umo moto anaenda naye.
Elisha byonna byonna ng'atoka abiraba.
Macho, Macho, Macho ni ya muhimu.
Amaaso. Amaaso. Amaaso ga mugaso nnyo.
Macho yatakulinda na maadui,
Amaaso gajja kukuma n'abalabe.
Macho yatakulinda na vikwazo.
Amaaso gajja kukuma
Macho ni mkono wa kupokelea baraka zako.
Amaaso gajja kuwonya okutwalako emikisa gyo.
Mnanielewa watakatifu?
Muntegeera abatuukirivu?
Baadaye akarudi, anaona kama hajulikani huyu.
N'alaba nti tebamulabye, tebamulabye.
Amefika kwa bwana wake, mchungaji wake, Anamuuliza ulienda wapi?
Ewa mukama we. N'amubuuza ovaawa?
Sikwenda kokote. Anadanganya.
Sirina gye nva, n'alimba.
Ni mara ngapi tunadanganya?
Mirundi meka ng'olimbye?
Tunaona sisi hatusemi.
Tulaba naye tetwogera.
Usimdanganye Mungu kwamba pesa uliyoipata ndio hiyo hiyo.
Tomulimba Katonda Sente z'ofunye zeezo.
Wewe umepata huko hela nyingi, ilitakiwa ulete kikumi hapa, unakata unaleta kidogo.
Ofunye eri sente nyingi, oletewo nekimu kya kumi, Osazeeko n'oleeta katono.
Mungu anakuona, Mungu anakuona.
Katonda baakulaba. Katonda baakulaba.
Hakuna siri kwa Mungu.
Tewali kyama kyonna eri Katonda.
Jamani, mnanielewa?
Muntegeera booluganda?
Tusimdanganye Mungu.
Tuleme kumulimba Katonda.
Mungu anatuona.
Katonda atulaba.
Kama umepata pesa, Mungu amekubariki, lete mafungu ya kumi halisi hapa.
Ofuna sente, Katonda akuwadde omukisa, Kimu kya kumi okiteekewo.
Jamani, mnanielewa?
Muntegeera abooluganda?
Akamwambia hivi, wakati unatoka pale moyo wangu ukwenda na wewe?
N'agamba kati obadde ogenda omutima gwange gubadde tegugenze naawe?
Wakati unachukua unapokea vile vitu, si nilikuwa pamoja na wewe?
Ebiseera ng'otutte ebyo ebintu nze mbadde
Mpaka umechukua ukaficha nyumbani kwako.
Okutuusa obitute n'obikweka mu nyumba.
Sasa sikiliza adhabu ya kufanya dhambi.
Kati wuliriza ekivaamu ng'okoze ekibi.
Akasema kwa sababu umepokea wakati huu sio wakati wa kupokea,
N'agamba kati oyaniriza nga ebiseera
ule ukoma wa Naamani wote utakupata wewe.
Kati obugenge bwa Namani bwonna bugenda kusengukako.
Pale pale akawa mwili wote mweupe, na ndio mwisho wa utumishi wa Gehazi.
Mbagirawo omubiri Awo waakoma obuweereza bwa Gehazi.
Unajua Mungu ni mkali jamani, Mungu ni wa rehema, lakini ni mkali kwenye dhambi.
Omanyi Katonda mukambwe. Katonda wa kisa naye mukambwe nnyo ku kibi.
Mungu ni mkali, watu wa Uganda watakatifu, juu ya dhambi.
Katonda mukambwe nnyo ku kibi.
Tuikimbie dhambi, Tuichukie dhambi.
Ekibi tukidduke. Tukikyawe ekibi.
Mungu yuko kinyume na dhambi,
Katonda akyawa nnyo ekibi.
Tuogope dhambi.
Tutye ekibi.
Na ukumbuka, huyu ni mchungaji.
Ate jjukira ono musumba.
Kwenye swala la dhambi, Mungu haangalii wewe ni askofu au ni mchungaji au ni mwinjilisti.
Katonda Awali ekibi tafaayo oba oli musumba oba oli ki.
Mungu angalia.
Tabiraba ebyo.
Sikilizeni, Kwenye swala la dhambi, sasa hivi Yesu ni mkali, anaadhibu
Wuliriza. Ekiri awali Yesu ye mukambwe essaawa zino.
Watu wasipotaka kutubu dhambi watapigwa.
Abantu bagenda Bagenda kukubibwa.
Sasa lengo la somo hili ni nini?
Kati kigendererwa ky'essomo kiki?
Kanisa limevamiwa na mambo machafu ya upotofu wa kiroho.
Kanisa ewambiddwa ebintu ebikyafu.
Watu hawamtaki Roho Mtakatifu kwa sababu anawaelekeza mambo ya kufanya na kutokutufanya.
Abantu tebakyayagala Mwoyo Mutukuvu kubanga abalagira ebintu ebyokukola n'ebintu ebuta.
Unajua, unapomkataa Roho Mtakatifu unamkataa Mungu mwenyewe.
Omanyi bw'ogaana Mwoyo Mutukuvu, oba omuganye Katonda mwene.
Ndio maana tunaposema pokea Roho Mtakatifu, je, Nimeshafundisha huku siku za achia ajae.
Bwe ngamba yaniriza Gwe weerekere Mwoyo Mutukuvu ajje. Gwe weereke ajje ajjule.
Sasa kama nakwambia hiki sitaki, hiki sitaki, hiki sitaki,
Kati bw'akugamba kino sikyagala, sikyagala, sikyagala.
na akiingia kawaida yake ni hii, ana pruni, yani anatoa zile takataka za tabia za mwili.
Kati bw'ayingira aggyawo buli obucaafucaafu bwonna bwonna obuli munda mu ggwe.
Mimi nilikuwa musician.
Nze nali muyimbi.
Sasa mara nyingi sana zamani nilikuwa navalia suruali hapa
Kati ebiseera ebisinga nali nyambala empale wano n'esaati nga nnene bwenti.
na mashati makubwa, alafu kutembea kwetu naiga kama Wamarekani.
Kati ffe tutambula nga Aba-American.
Natembea nishasahau hata kuiga siwezi.
Nabyerabira, sisobola nabijjukira.
Kuna mitembeo fulani nishasahau kwa sababu nimebadilishwa.
Wali entambula wotambula obbawo kubanga nakyusibwa.
Unajua Roho Mtakatifu akiingia na kufundisha ustaarabu,
Omanyi Omwoyo Mutukuvu bw'akuyingira aba akuyigiriza n'ennyambala n'okulya n'okwogera.
hata kuvaa, hata kula, hata kusema. Tunapata shida leo makanisani mpaka tuweke sheria.
Tulina ebizibu mu kanisa, Tumanye tulina okuyiga.
Tunaweka sheria kwa sababu Roho Mtakatifu anamkataa.
Tutaddewo amateeka kubanga Mwoyo Mutukuvu twamugaana.
Jamani, tumruhusu Roho Mtakatifu.
Abooluganda, tumukkirize Mwoyo Mutukuvu.
Sheria hazitasaidia.
Amateeka tegagenda tuyamba.
Akaniambia suruali usivalie hapa, suruali valia hapa.
N'angamba empale toddamu gyambalire, gyambalire ku kiwato.
Atakufundisha kuvaa.
N'akuyigiriza okwambala.
Alafu mashati makubwa ilikuwa mapana sana.
Kati saati zaali nnene bwe n'agamba mbuno saati.
Ananiambia chonga vizuri nguo zako. Alafu mimi nilikuwa sipendi kuvaa suti wala kufunga tai, lakini Roho Mtakatifu ni mstaarabu sana, anafundisha ustaarabu hata kuvaa.
Nze nali saagala nnyo suuti oba okusiba ttaayi, naye Mwoyo Mutukuvu yaba smart, akuyigiriza buli kimu kuba ye muntegeera.
Mnanielewa eh? Akaniambia nenda kanunue koti na tai.
N'angamba genda ogule ekkooti ne necktie.
Nikafunga siku hiyo.
Nensiba ku olwo.
Alafu siku hiyo nilipofunga akanifungia mtu, nilikuwa sijui kufunga.
Kati olwo olunaku nali omuntu yansibira kuba nali simanyi.
Aliponifungia nikavaa siku yake. Sasa napita mitaani kwenda kuhubiri hubiri mitaani.
Kati nga ngenda kubulira bulira eyo kyalo nga nkutte ne Bayibuli yange, netandika otambula ne necktie yange.
Nimeshika na Biblia yangu. Nikaanza kutembea na tai yangu. Yaani ile nilipopita mitaani tu, kwa sababu nilikuwa nimeokoka mchana, wakaanza kuniita mchungaji, mchungaji, bwana umependeza.
Kati wemba nga njasituka kubanga nali ndokose nga ne batandika okumpita musumba, musumba, onyumye, onyumye, onyumye nnyo leero, kubanga engeri gyanga bwe nti
Umependeza kwa sababu ya jinsi nilivyo. Unajua unaweza ukaitwa majina mengi mtaani kwa sababu ya mavazi ulionayo.
oyinza okuyitibwa amannya mangi okusinziira ku nyambala gy'olimu.
Ukivaa mavazi ya kikahaba utakuita utapigiwa miluzi tu, si mavazi uliyovaa.
Oyambala bubi nga malaaya, bajja kusiya wona buli w'olaga, sisi, sister, sister.
Usilaumu wewe mavazi gani unavaa.
Tosala musango gw'oyambala batya.
Kama umevaa kabisa cha hapa juu
Bw'obanga oyambadde ddala kano akawaggulu kamini,
au umevaa vya kubana kabisa tu,
n'oyambala kali akakukuta akapale,
nguo zote zinaonekana, unafika hata huko mitaani watakuacha.
ng'ebintu byonna
Usiseme oh, hawa nani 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 wananiite.
bangamba
Kwanzia huko nyumbani
wona wona w'oyita nga bakusiya ennyambala gy'oyambadde.
mavazi uliyovaa. Ukijazwa Roho anakufundisha ustaarabu.
Bw'ojjula Mwoyo Mutukuvu aba akuyigiriza okubeera smart.
Arabosekerebo. Tuache upagani wa kimagharibi kuiga vitu vya kidunia.
Tulekeraawo okubeera kyowaka tukulisa ebintu tulina okukyuka, tukyukire ddala.
Lazima tubadilike kabisa. Karabosekerebo. Tuache upagani.
Tulekeraawo obupagani.
Tunasababisha sisi wenyewe majaribu akina mama mnatongozwa kwa sababu ya mavazi yenu ya aibu.
Bamaama, mutuswaza ku lw'ennyambala yammwe ey'ensi.
Vaa mavazi ya heshima.
Yambala bulungi olugoye yoyo Mwoyo Mutukuvu.
Huyo ndio Roho Mtakatifu. Mnanielewa?
Muntegeera?
Jamani, haya mengine yanatoka juu yanashuka kutoka juu.
Bintu biri biva waggulu.
Nasikia Roho Mtakatifu anasema.
Mpulira Mwoyo Mutukuvu ng'ayogera.
Sasa Roho Mtakatifu anafundisha ustaarabu.
Mwoyo Mutukuvu ayingiza empisa.
Sasa watu wanapokataa Roho Mtakatifu, Mungu anawaacha.
Kati abantu bwe bagaana Mwoyo Mutukuvu, Katonda abavaako.
Anasema hutaki kubadilika, anakwambia hivi hivi.
Bwakugamba bwenti bwenti.
Yaani Roho Mtakatifu ni mzuri sana, anafundisha hivi.
Mwoyo Mutukuvu ye aba mulungi nnyo, smart, yakuyigiriza.
Hata mimi kanisani unapokuja watu wanakuja wa kila namna.
Kati mu kanisa abantu bajja buli ngeri, naye nze njigiriza nnyo Mwoyo Mutukuvu.
Lakini nafundisha Roho Mtakatifu sana. Akishajazwa Roho Mtakatifu, wala mwambie wewe avae hivi afanye hivi.
Bw'ajjula nnyo Mwoyo Mutukuvu, gwe tojja mugamba yambala bwenti, ye kennyini, ye kennyini akyukirawo.
Unakuta yeye mwenyewe tu automatic anabadilika. Ndio tunachokitaka, tutaki tuweke sheria makanisani.
Ekyo kye twagala, tetwagala amateeka mu kanisa.
Mwachie Roho Mtakatifu.
Mulekerere Mwoyo Mutukuvu.
Unajua sasa hivi dunia huko magharibi kumeharibika.
Omanyi akawungezi kanisa y'akawungezi eyonooneka.
Ndio anayetuletea ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume, wauani, wanawake kwa wanawake.
Batuleetedde embaga y'aba homosexuals n'abalesbians.
Tusiige vitu vya watu ambao hatukuzoea mila zetu sisi wa Afrika.
Tulekere okuyiga ebintu kyokka nga ffe tetubimanyi Tube nga ffe bwe tuli n'omwoyo gwaffe.
Tuwe kama tulivyo na roho wetu. Watu walishamwachaga Mungu huko.
Abantu baamuleka dda mwoyo.
Haleluya.
Amen.
Na hata kama utaenda Marekani, Kanada, Sweden, hapa nisikilize.
Newankubadde ng'ogenda America, Canada, wa,
Usibadilishwe na mazingira ya Sweden au ya Marekani, uwe kama ulivyo.
tokyukakyuka. Embeera
Kule.
Beera mu example ennungi eyo ng'otuuse.
Sasa watu hawa wanakataa nguvu za Roho Mtakatifu.
Bano abantu abagaana amaanyi ga Mwoyo Mutukuvu.
Masomo yangu nakatiza katiza kwa sababu ni marefu, lakini nitakatiza tu kwa sababu Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5.
Bisalasala. Eyokubiri essuula esooka olunyiriri olwokubiri.
Hii watu unapokataa Roho Mtakatifu unatimiza unabii wa siku za mwisho.
Abantu abagaana Mwoyo Mutukuvu babagenda kuba.
Inasema hivi, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Paulo anamwambia Timotheo mwanaye
Pawulo ng'agamba Timotheo Atunule mpuno ennaku ezisembayo zigenda kuba za kabi.
angalie kwamba siku za mwisho zitakuwa za hatari. Hizi ni siku za mwisho.
Zino nnaku ze tulimu za Yesu asemberedde okukomawo.
Yesu yuko karibu sana kurudi. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Timotheo Eyokusatu olunyiriri olusooka paka eyokutaano.
Unajua siku za mwisho watu ni